Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Queen Darleen. Nimetoka kuletea hii story nikakwambia kwamba bwana Queen Darleen inavyoonekana ni kwamba amechambwa na mke mwenzake ambaye ni Sabra. Sasa Queen Darleen akawa amemind na yeye bwana Queen Darleen akabidi amjibu mke mwenzake ambaye ni Sabra. Kama tunavyofahamu jamani, hawa watu kuanzia mwanzo walikuwa hawapatani. Queen pamoja na Sabra walikuwa hawapatani kabisa. Kwa hiyo maana yake sasa hivi ni kama tu mwendelezo wa vile vichambo ambavyo walikuwa wanajichamba mwanzo. Queen Darleen anadai kwamba Sabra anamroga sana. Siku moja ameamka ndani akakuta kuna manazi yamevunjwa, mayai mara manini, yani mavitu ya kigangaganga tu. Unaona bwana. Kwa hiyo manake vita bado inaendelea. So Queen Darleen bwana ameweza kumtandika kichambo kimoja hivi kikali sana Sabra, kwamba bwana Sabra anamzidi kila kitu, lakini kwenye swala la weusi mapajani, kwenye swala la weusi mapajani Queen Darleen anamnyoshia mikono Sabra kwamba Sabra weusi mapajani upo wa kutosha. Sasa watu wakawa wanajiuliza hili ameambiwa na nani? Yaani hilo dongo Queen Darleen kaambiwa na nani kwamba yule Sabra ana weusi mapajani? Watu wakaanza kumtuhumu kwamba ni Isiaka Mtoro ndo atakuwa akamwambia kwamba unajua nini, Sabra ana weusi mapajani hatari. Ndio maana sasa Queen Darleen akaamua kurusha kidongo. Kwa sababu pasipo kuambiwa manake Queen Darleen hana uwezo wowote wa kugundua kuwa Sabra ana weusi mapajani. Juma Lokole kaposti video hapo, nadhani tuiangalie.
Usipende kuongeaongea kwamba oh, sijui umenizidi, ni mzuri kuliko wewe, sijui nini. Wataka kujua mimi cha kuzidi? Wataka kujua? Sawa, umenizidi kila kitu, kila kitu umenizidi, uzuri umenizidi, pesa umenizidi, dhambi, lakini mimi sina weusi mapajani, simtishi. Usipende kuongeaongea kwamba oh, sijui umenizidi, ni mzuri kuliko wewe, sijui nini. Wataka kujua mimi cha kuzidi? Wataka kujua? Sawa, umenizidi kila kitu, kila kitu umenizidi, uzuri umenizidi, pesa umenizidi, dhambi, lakini mimi sina weusi mapajani, simtishi.
Alafu akaja akasema kwamba he, kajiamini dada, kajiamini dada. Akaja akasema Sister Bernard, hizo nywele vipi? Kwa sababu kwamba huyo mwenye weusi mapajani ndo mume karudi kwake mazima, asituchoshe huyu naye. Kwa sababu kwamba shangaa, alafu yeye mweusi, weusi wa mapajani atauonaje wakati amefanana na rangi ya ngozi yake? Kwa sababu kwamba mbona yeye bwana anaye kama kawaida ngoma draw, mbona na yeye bwana anaye kama kawaida ngoma draw. Kwamba bwana Queen Darleen yeye ni mweusi, kwa hiyo inawezekana akawa pia na weusi mapajani, lakini yeye kwa vile ni mweusi manake hawezi kuona weusi. Yakaja akasema kwamba kajiamini nini, kwani uongo, mwenzie kamzidi sura, yule dada ni mzuri. Anasema hayo ya sugu ni kawaida sana. Kwa sababu kwamba hapana jamani, Sabra sio mzuri, ule ni mkorogo tu umemsaidia sana. Kwa sababu kwamba huwa unaweza ukatumia mkorogo lakini sura ikawa ni ngumu na ikabaki kuwa ngumu. Na yeye anasema kwamba na wewe jaribu tuone kama hata utakuwa kama yule. Kwa sababu kwamba kwani ile sura si ngumu jamani tu. Anasema kwamba au unaonaga akiwaga na filter, yeye abaki tu kuwa black hivyo hivyo, tushamzoea na anajikubali sana. Mashallah, Queen Darleen hongera. Yakaja akasema na nywele zake kama mizizi ya mihogo. Anyway, kumbe kuwa na weusi mapajani ni kasoro. Sasa mbona mimi kwamba sasa mbona mimi unafika mpaka miguuni. Akaja akasema kwamba weusi mapajani unaosema na wewe ni mweusi ndio maana huuoni, lakini natumaini unao. Yakaja akasema kwamba kajuaje mwenzia anasugu kwa mapaja, hapo mwanaume lazima alimwambia. Yakaja akasema pia kwamba ndio wanaume zetu hao tena.
Wakipewa kidogo tu katikati ya mchezo wanaanza kutaja kila kitu. Kwa sababu kwamba hapa sasa ndo bando langu linaishaga kihalali, yani Voda imefika asilimia sijui ngapi za matumizi ya bando langu. Mambo ninayoyapenda ndo haya. Kwa sababu kwamba kweli dada wapembe, anasema kwamba ila kweli dada wapendeni, kwamba ila kweli dada wapembeni wampe mafuta, uso wake una ukwaju jamani. Anasema kwamba na wala sio kwa ubaya. Yakaja akasema unataka kumpeleka mjini Sabra tu, mwenzio anamzungumzia mtu mwingine kabisa. Anasema kwamba yani hana hata muda na huyo mliyemweka hapo ambaye ni Sabra. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna interview alisema mwenyewe kuwa hayuko kwenye mahusiano, hayupo kwenye ndoa. Pia aliingia kwa kishindo kwenye ndoa ya watu akaangukia pua. Bwana alivyojua sio ndugu wa damu wa Diamond Platnumz, mapenzi akarudi kwa mkewe, na mpaka leo ni furma haba. Hakuna cha kupigwa kitu nabii mkubwa wala nini. Mapenzi alimshinda na alijua kila mtu na alijua kila kitu kuwa ana mke kwamba anasema kwamba mapenzi yalimshinda na alijua kila kitu kuwa ana mke mwenzie, ila alijitia mume wangu peke yangu. Kati ya watu walioumbukaga ni huyu dada, alijua kuumbuka walai mpaka akapotea mitandaoni kwa aibu aliyoipata. Akaendelea kwa kusema kwamba nyoo labda alazimishe itarudi. Anasema kwamba wakati mume yuko busy na mke wake mkubwa, wanafuraha wenyewe. Yule wa mume wangu peke yangu kawa motivational speaker. Hia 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 kwisha. Anasema kwamba kaishiwa mbinu kwenye mapenzi, kabakia kusema anarogwa. Amroge nani? Mambo alimshinda, aliingia kwa kishindo kwa mume ambaye alishapendaga before. Akaendelea kwa kusema kwamba ndio atulie dozi mwingie. Sasa sio kwamba ndo atulie dozi mwingie sasa, sio aseme oh hataki kuposti. Wakati alikuwa ni 24/7 anamposti mke wake, mume wake peke yangu. Anasema penzi limechacha, bwana akajua hana undugu hata punje na Diamond Platnumz, karudisha majeshi kwa mke wake wa kwanza. Anasema kwamba yeye kabakia vijembe tu, mara karogwa, mara hataki kuposti. Alijua kumbuka jamani, huyu dada kila mtu alimcheka mpaka nao kapotea mitandaoni, na mume yuko busy na mke wake wa kwanza. Yakaja akasema tatizo una hasira sana maidia, basi kaa hivyo hivyo, ila ukweli kula chuma hicho, ndoa ipo. Yakaja akasema sijakataa, lakini kaumbuka kweupe, hakuna cha mume wangu peke yangu, nao heshima na adabu kuingia, awe na heshima na adabu kuingia kwa mbwembwe kwenye ndoa za watu imemtokea puani. Hapa mwingine pia akaja akasema sasa kaumbuka na nini? Mbona sielewi unachokiongelea? Haya, kaumbuka umeshinda basi wewe. Akaja akasema kwani hujui alichoumbuka mpaka kilichomkimbiza mitandaoni na kusema yuko single. Mapenzi yakamshinda, akakimbilia oh anarogwa sijui ni nini, mara hivi mara vile. Ghafla anasema kazima mume wangu peke yangu, ikaishia hapo hapo. So huyo inaonekana ni Team Sabra. Anampenda Sabra sana na anasema Queen Darleen kaumbuka kweli kweli. Alijitia kwamba yeye ni mjuaji kusema mume wangu peke yangu, lakini sasa hivi ndo hivyo yuko peke yake. Mambo ni moto, mambo ni mengi. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.